Oh, what's your soul saying? Oh, is your world changing? Oh, what's your soul saying? Oh, is your world changing?
Baba bwana, you promise, ulisema mwenyewe kurudi nyumbani nitakuta kila kitu tayari.
Sasa mimi nimefanyaje mama?
Eh. Ulini you promise, ulisema mwenyewe nikirudi nitakuta birthday hapa. Tena inabadilika.
Mimi sijakataa mamangu, lakini mama nipo kazini hapa. Eh? Niache kazi mama sasa.
Keki umenunua? Umepamba nyumbani, mimi shari kama rafiki zangu.
Sasa mama, eh? Wewe unaalika marafiki zako mama. Hauna uhakika na hiyo sherehe yenyewe.
Si unaahidi mwenyewe kwa mdomo wako mwenyewe, uliniahidi.
Kwa hiyo wewe haujui dharura kutokea, haujui emergency, haujui.
Sijali kuhusu emergency yako, mimi nachotaka pa birthday.
Shoga yangu, hata kuniambia leo ni birthday yako na tumeshinda wote shule.
Baba wewe. Lazima ningefikisha miaka 13 ananifanyia happy birthday. Lakini hapa narukaruka tu.
Ah, ana birthday huyu bwana.
Unamaanisha nini? Hii ni birthday yako ya kwanza?
Ndiyo, ndio birthday yangu ya kwanza, nataka nisherehekee na marafiki zangu.
Kwa wewe unatakaje?
Birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Kwani inagharimu shilingi ngapi kumfanyia mtoto sherehe?
Mimi sioni kama ipo haja ya kumfanyia mtoto sherehe, mtoto ambaye hata hajui maana ya sherehe.
Naomba nikwambie kitu Arthur. Birthday sio tu kukata keki. Birthday kuna kuwasha mishumaa, kuna kupika na kuna kualika wanafunzi wenzie au watoto wenzie kwa ajili ya kusherehekea siku yake ya kuzaliwa.
Sasa gharama zote hizo mimi sitafilisika.
Olivia, wala usijali. Tutachukua kitunguu, karoti, mimi nitaandaa mchele, maharage, tutaenda kumpikia mtoto kwa ajili ya sherehe. Sete.
Nasikia mama? Nenda kaangalia kama zile taka wameokota.
Itakuwa bado. Watu wenyewe wale. Sitakuwa pale pale, si nilikwambia mimi. Sitakuwa pale pale.
Ah, nenda basi.
Baba, mbona taa hujawasha?
Washa.
Wow.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Olivia. Happy birthday to you. Moja, mbili, tatu. Karibuni, karibuni. Karibuni sana.
Mimi watoto wangu walikuwa wananiambia leo kuna happy birthday, nikawa nawabishia.
Basi mimi niliposikia tu nyimbo happy birthday tulikuwa nje. Nikamwambia wanangu, twendeni tusije tukachelewa keki.
Hata hivyo sikuifanya hivyo sana, ilikuwa simple tu kwa ajili ya surprise yake huyo.
Sipo wakati hadi keki umeandaa wewe, weka keki kwanza chini.
Okay.
Olivia mkata keki tule.
Hii ni keki?
Kwa nini?
Wow.
Umenunua wapi?
Nimetengeneza mwenyewe.
Jamani, kwani shida ya keki au mtoto aenjoy? Mtoto anatakiwa kusherehekea tu.
Karibu mwalimu.
Sasa vinywaji na mwenyekiti.
Bana, mimi nilivyosikia nikaja makelele makelele, nikaja ehe, yale masuala ya taka yale ya majirani. Kumbe mnafurahia? Eh?
Mwenyekiti, hili jambo mimi nimelifanya simple tu, na hii ilikuwa kwa ajili yako. Hakuna. Leo mwenyekiti.
Okay.
Ilikuwa kwa ajili yako.
Sasa sasa mambo kama haya. Kwa nini usinipe taarifa toka mchana nikafika mimi nikaja nikajiandaa nikaja hapa. Sasa bila kupita huko nikajuaje kama una sherehe?
Mimi sikuifanya hivyo sana, mimi niliamua kufanya simple kwa ajili ya binti yangu.
Oh, ndio.
Karibu. Karibu. Alafu kitu kingine nilikuwa naomba ili swala la taka tusiliongelee hapa.
Hapa. Mimi nakusikiliza wewe katika hili. Sina wasiwasi, utakapoamua tutalifanya. Sababu kuna sherehe hatuwezi kufanya kama hiyo, hatuwezi kuongea hapa, au sio?
Sawa, sawa.
Sherehe kama hiyo.
Sawa.
Basi jamani, wananchi, ndugu zanguni, mimi nawatakia sherehe njema, birthday njema. Mali kwa napita tunasikia makelele, kuna nini? Kumbe ni sherehe. Basi mimi naacha muendelee sherehe.
Mwenyekiti, sisi tunadhani ndio umekuja tujumuike, tufurahi, tusherehekee.
Hapa huyu bwana ana roho mbaya, hakunipa taarifa mimi. Ila sasa kwa sababu ni kijana wangu na mwananchi, basi haina neno. Mimi natoka na majukumu mengine serikali.
Lakini tunaomba ukitoka huko kwenye majukumu uje tusherehekee na mwanetu.
Halina shaka, halina shaka. Hata kuwa na amani. Sawa. Haina neno, haina neno.
Kwa sababu ni shughuli ya mtoto, tunaweza tukanywa soda, juisi nini. Pombe sitaki apewe mke wangu. Kwa sababu pombe huyu akilewa anaanza kulia atatupa tabu.
Hivi unajua mimi ni mtu mzima. Nimekuja hapa kwa miguu yangu na nitaondoka kwa miguu yangu. Mambo ya mimi kunywa hayakuhusu. Mimi najisikia kunywa, usiniambie masuala ya kulia. Alafu mimi ni mtu mzima, naomba tuheshimiane.
Mimi sina maneno mengi kwa sababu sisi tukagombana kwenye sherehe ya mtoto wetu. Sawa, tuletee hizo juisi na vitu vingine tu.
Sawa.
Wow. Si supiera niña cuánto te quiero, por ti daría mi vida, Tú me robaste todo mi corazón, vivo solo de tu recuerdo. Pausala, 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 pausala. Na simu yangu siku hizi siweki pateni, wabebe ruksa gusa. Na vyura wa mitandaoni siwapendi, wanaruka ruka. Mimi sio mtoto nishakuwa, ujanja sinaga unajua. Ushanikamata, wagarisha waka, a pretty girl when nikipa mindo samata. Unavyosakata, bolingo chakacha, baby girl goma lako la kukata rapa. Badman, King Cobra Badman, Badman. Si supiera niña cuánto te quiero, por ti daría mi vida, Tú me robaste todo mi corazón, vivo solo de tu recuerdo. Pausala, pausala,
Mama nipe nipe niweke nipe nipe. Oh mama nipe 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 nipe. Wewe unamrekodi hizo video mamako za nini?
Baba, najua unamjua mama. Kesho tuambia atakataa kwa alikuwa analia. Ndio maana namrekodi.
Video hizi kama zitavuja kwenye mitandao utakuwa umemdhalilisha sana mume wako. Mke wangu, inuka twende.
Sijalewa.
Naomba uinuke twende kwa sababu nilikwambia usinywe pombe na kujua umelia hapo na kuangalia.
Kwani nimelewa?
Hivi kwani mtu akilewa ndo lazima analia vile?
Ni kaida yake. Nakumbuka toka tupo shule alikuwa ana mtindo huo, ni upesi sana kulia.
Mmefahamiana muda mrefu eh?
Da, nimesoma naye Mama Tina. Hata mume wake ni classmate wangu.
Hongera.
Asante, ingawaje hatuna story hivyo, watu wenyewe kukaa kukumbushia mambo ya shule ni muda mrefu.
No, mimi sijamaanisha hongera hiyo. Hongera kwa ajili ya sherehe binti yako.
Nashukuru. Nashukuru sana. Sikuwahi kumfanyia toka amezaliwa, lakini nilipromise kwamba akikamilisha miaka 13 nitamfanyia birthday. Na nahisi kwamba material things, ila kwenye upande wa best category kwamba best father siingii category yoyote.
No, you're the best father.
Asante.
Okay, kuna kitu nahitaji kukuuliza.
Okay. Uliza.
Hivi mamake Olivia yuko wapi?
Janet, ni story ndefu sana. Mara nyingi huwa sipendi kuzungumzia. Sipendi.
Wewe ni mtu aina gani ukilewa pombe unalia, unanidhalilisha kwa marafiki, kwa sehemu tunazokwenda? Naomba usibishe.
Kwani nimelewa?
Si umecheza nimekuacha.
Nimelewa.
Umefurahi nimekuacha.
Unaona nimelewa.
Hujalewa. Basi twende tukalale.
Kuna mtu amelewa anamjua mume wake.
Tukalale mke wangu.
Baba Olivia, nimewahi kuwakosea kitu?
Nisaidie. Haujawahi kukosea mke wangu.
Mimi sijalewa, mimi niko vizuri na sema tu.
Sawa. Haya basi.
Alafu mmenipa pombe gani za kitoto, alafu mnaona mimi eti ana ngongingo.
Utaanguka sasa. Twende basi.
Wo wo.
Una funguo za gari hapo?
Taratibu. Nazo.
Haya twende basi.
Vipi? Uko sawa?
Ya, niko poa. Na zawadi yako ya birthday nimepewa na mtu shuleni.
Nakupa nani? Subiri. Nakupa nani?
Good night, Olivia.
Mwalimu, thank you for the gift.
Mama, zawadi gani tena? Zawadi gani?
Nitafungua kesho asubuhi.
Kwa nini?
Nataka kesho nikifungua zangu zawadi.
Yaani kesho nitakuwa na furaha. Furaha yangu itabaki mwaka mzima. Sio mwaka wote, lakini mwaka mzima wote.
Nimeipenda approach yako. Na mimi kwenye birthday yangu nitafanya kama wewe.
Tarehe ngapi?
Itakuwa tarehe 29 mwezi wa 5.
Mwaka?
Kila mwaka ni birthday mpya.
No. Olivia hamaanishi mwaka huu. Anamaanisha mwaka wako wa kuzaliwa.
Siwezi kutaja mwaka wangu wa kuzaliwa.
Kwa nini?
It's a long story. Haya, good night. Good night, Arthur.
Bye.
Baba.
Mamangu.
Asante.
Mama leo umeniambia asante. Umeshukuru.
Nimepewa leo zaidi ya barua.
Imetoka kwa nani? Hem, tuisome.
Baba, nimekwambiaje na wewe? Nimekwambia kesho, yaani zaidi kesho tu. Nazifungua zote. Subiri nikusomee.
Ehe.
Dear Olivia. Dear Olivia, nakutakia maisha marefu yenye furaha. Nakutakia masomo mema. It is me, Eje, Eje.
Eje ndo nani?
Afu baba barua yenyewe fupi. Lakini baba, barua ya heri ile yabi ndefu ndefu imewekwa nakshi nakshi kama herufi B A. Ingenoga.
Eje ndo nani?
Si James kasema kuna mtu kampa hajakuniletea. Barua yenyewe fupi.
Of course barua ya birthday haiwi ndefu sana. Kwa nini asije mwenyewe?
Baba, hamna mzazi yote anamruhusu mwana kutembea usiku. Si unaona sasa hivi usiku sasa hivi.
Nah.
Baba, ulikuwepo wapi?
Nilikuwa nje mama. Vipi, hujafungua zawadi nyingine?
Nimekuambia si nitafungua kesho. Una haraka gani kwani?
Haya basi, usiku mwema, lala.
Sawa, usiku mwema.
Ulale, kesho shule.
Ndiyo, sawa, usiku mwema.
Kuna vitu vyangu humu ndani sivioni, Baba Tina utakuwa umechukua.
Sijapekua mkoba wako.
Nakwambia kuna kitu sikioni.
Watoto wenyewe mnachelewa. Yaani mnaenda shule huku mnavaa.
Wakiambiwa kuamka mapema hawasikii. Na mimi muda wangu ukifika wa kuondoka sisubiri mtu.
Twende, tunachelewa.
Jamani, si ndio tunaenda? Yaani wewe ukiwa na haraka unataka watu wote tuwe tuna haraka.
Mama, simama, kuna mtu anaenda nyuma ya gari, mama simama.
Nini wewe unanishtua jamani?
Nini wewe?
Nyuma ya gari, mama simama.
Nyuma ya gari au ndani ya gari?
Mtu? Ndio maana mimi huwa siwaamini wanawake wakiendesha magari.
We mzee jiheshimu. Tena jiheshimu kabisa. Hapa wamama kuendesha magari na mtu kuwepo barabarani saa hizi asubuhi inahusiana nini? Yaani wewe mbona huna sababu ya msingi lakini?
Bila kelele za Tina sungemgonga huyu mtu.
Lakini mimi sijakusudia.
Kikawaida unatakiwa ukiendesha gari, mke wangu, unaangalia mbele, unaangalia nyuma, ndio usalama. Leo watoto ndio wanakuangalizia nyuma gari.
Bana tusisumbuane. Huyu kashaniharibia siku, naomba uniache kabisa, sitaki kuongea na wewe.
Utakuja kuua, sio usiongee na mimi.
Wewe, amka, utakufa, toka barabarani.
Wewe usimkanyage, unamkanyaga wa nini?
We kijana, hebu amka bana, toka hapa, sisi tunachelewa makazini. Wengine tunachelewa kazini hapa. Pisha tupite.
Na ametokea wapi huyu? Wewe kijana. Wewe.
Baba simguse.
Nini kwani?
Tupige simu polisi, fingerprint zako zikionekana hapo unaenda jela.
Mbavu wewe. Yaani ananitisha kumbe anaita mambo yake ya sinema hapa.
Mama, wewe una uhakika utaki lift yangu mama?
Haka, mimi nampitia mwalimu.
Sasa mama, toke hapa ushuke bondeni, mchukue mwalimu, pandishe naye shule, uone kama unachelewa.
Yeye mbona ananipitiaga?
Yeye anakupitia, anatoka bondeni anakuja straight mnakwenda shule. Lakini wewe kuzunguka hivi, wewe uone kama unachelewa shule?
Mimi ndo nishaamua. Naenda kumpitia.
Haya, sawa. Bye. Bye bye.
Wewe kijana. Ametokea wapi huyu?
Sasa utamuuliza nani hapa? Na wote tumeshuka. Wewe cha kufanya, sikiliza alichokwambia mtoto, piga simu polisi, huu mzigo uje unyanyuliwe hapa. Tutachelewa, mimi na mishe zangu bwana.
Huyu mimi ningemuinua hapa, lakini ukaleta habari za kwenye sinema hapa, itabidi tupige tu simu polisi.
We Tina, sio vizuri kumrekodi mtu akiwa hajitambui.
Kwa nani nikasema?
Sheria za haki za binadamu za kimataifa ndo zinasema.
Kelele wewe. Wewe mbona unajifanya unajua sana sheria wewe? Yaani ni bora huyu ndo angekuwa mtoto wa kiume au kama mtoto wa kike.
Wewe unaona bora huyu angezaliwa mwanaume maana akili zenu zinafanana wote.
Unanitukana?
Nimekwambia.
Vipi, kuna nini?
Si wenyewe tumemkuta hapa ajitambui.
Nipe simu yako. Amefariki.
Mimi nilijua natania, wala sikuogopa.
Huyu mtoto jamani.
Jirani. Bwana. Tuna shida kidogo hapa.
Kwa nini?
Huyu bwana hatumjui, tunatoka tunamkuta ameanguka hapa. Sasa sijui ana matatizo gani, maana hata sura yake hatuijui. Tumemkuta hapa sisi. Hata tujue katokea wapi, ana tatizo gani, ana shida gani.
Kazilai, maana nilivyomwangalia hivi bado anapumua.
Vipi? Vene zake bado zina pump blood?
Mimi nadhani kwa sababu mmeshakuwa wanaume wawili sasa hivi, mngemsogeza huyu mweke pembeni, sisi wenye haraka tuende. Maana mimi nachelewa.
Mniazime simu yako. Huyu bwana atakuwa ametembea umbali mrefu, kachoka au njaa.
Njaa eh? Mimi nilijua tu utakuwa ni umbali mrefu katembea sana. Nilikuwa najua hicho kitu. Sasa tunafanyaje?
Wewe ungempigia mwenyekiti kwa sababu nyinyi mna haraka ya kuondoka. Ungempigia mwenyekiti ili tujue. Tunafanya
Simu ya mwenyekiti haipatikani sasa.
sasa. Tumsaidie kumbeba kwanza mara moja.
Mbebeni.
Sasa wewe mpigie mwenyekiti.
Mbebeni.
Sijui mweke kule au huku.
Huko pembeni huko. Simweke barabarani.
Huku kabisa. Mwisho huko kabisa.
Sasa endelea kumpigia basi mwenyekiti. Sababu nyewe kama mna haraka hiyo kuondoka, ungeendelea kumpigia mwenyekiti.
Bwana mwenyekiti simu yake haipatikani. Huyu bila shaka atakuwa yuko mapolini. Sasa jirani, sisi tukuache. Halafu taarifa zote tutapata kutoka kwako.
Nyie, haya ingieni kwenye gari mnachelewa shule.
Mimi natembea kwa miguu bwana.
We, nitakuburuza haya masikio yako. Tena unayo mikono ndio uingie kwenye gari. Haraka.
Ba, endelea kumpigia mwenyekiti.
Nimwambiaje?
Mwambie ulioyaona hapa.
Haya sawa.